Shalom, shalom miungu. Mimi ni Mungu mwenzenu, naitwa Kristo Abigaili, naishi Kenya. Nimechukua fursa hii kutoa ushuhuda kwa yale mambo ambayo Mungu amenitendea. Mimi kabla sijapatana neema, nilikuwa nimeteseka sana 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 sana. Nimeteseka sana mpaka nije kumjua mzee wa neema. Nilikuwa nimeteseka sana sana. Nina mengi ya kuongea, niko na mengi ya kuongea, lakini najua wakati utafika. Mimi ndo nipatane na neema. Nilikuwa nikilala naota ndoto mbaya sana. Naota nikikula machakula, naota nikilala na watu nisiowajua. Lakini tangia nimepatana na neema, maisha yangu yamebadilika, kusema ule ukweli. Yamebadilika, ndoto mbaya sioti tena. Sioti nikikula, sioti nikilala na watu tena. Hakika maneno haya tunayosikia ni roho na tena ni uzima, kwa sababu yameleta uzima katika maisha yangu. Nilikuwa hata nikilala, ikifikia wakati wa kulala nashikwa na wasiwasi, nitalala tena niote, nakula machakula, nalala na watu. Nimejaribu kupiga majeshi kwa sababu mahali nilikuwa tulikuwa tunaambiwa tupige majeshi. Unapiga majeshi, napiga majeshi wapi? Lakini ukilala hali ni ile ile. Lakini kwa sasa hivi nalala kama mtoto. Mimi nawashukuru miungu wote mlio katika neema, mnayetuma mahubiri kwenye YouTube, mnayetuma mahubiri kwenye grupu. Hakika hayo maneno ni roho na uzima, yanatusaidia. Mimi yamenisaidia sana, ndio maana nimechukua fursa hii kutoa huu ushuhuda, ili kama kuna mwingine ameingia akiwa mgeni akapate kujengwa na haya maneno, asiwe na wasiwasi, ashikilie hapo hapo tu, aendelee tu kusikiliza. Siku moja tu hayo maneno yatatenda kazi, yatambadilisha na atakuwa mtu mpya, atakuwa kiumbe kipya kama mimi nilivyokuwa kiumbe kipya saa hii. Namshukuru sana mzee wa neema na wengine wote. Nasema nyinyi mko juu sana, na nyinyi ni baraka, na nyinyi ni miungu na ni watawala. Amen.